Haleluya. Unajua mwana wa Mungu, unaweza ukawa na neema na fursa zinakuja kwako, lakini ukazichezea. Hapo unakaribisha nini?
Laana.
Unakaribisha laana, umaskini. Kweli kabisa. Ndio maana juzi ulisema maskini huchukiwa hata na nani? Na jirani. Si tumesoma jamani au hatujasoma?
Yes.
Huchukiwa hata na jirani yake.
Yes.
Lakini matajiri wana marafiki wana network.
Upendo. wengi, Amen.
Haleluya. Tumesoma juzi hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kumbe Yesu mwenyewe, hata Yesu mwenyewe Injili habisi katika neema anasema amewafanya walio maskini kuwa nini?
Matajiri.
Matajiri. Na hauwezi kuwa tajiri kama haufanikiwi. Hauwezi kuwa kama Mungu hajakubariki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haiwezekani. Sharti lazima blessings, baraka kwanza. Baraka nini? Kwanza. Haleluya. Kwa hiyo maskini Yesu anauondoa, alafu anatupa utajiri.
Amen. Amen.
Maana tunapokezana. Haleluya.
Amen.
Tajiri anakupa utajiri, alafu anachukua umaskini Umaskini wako sio wake, wa kwako.
Kwake.
Alafu anaondoka nao. Haleluya. Sisi tunaelewana.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanajua barter trade? Mbadilishano. Wangapi wamesoma barter trade? Yaani mimi ninakupa chungu, unanipa chumvi. Umeshasoma hiyo?
Yes.
Wangapi wanajua hiyo? Kwa hiyo huyu anakaa na kwa mfano na maskini, si ndio? Nasemea mfano. Nasemea anarudisha. Haya, mimi si ndo tajiri bwana. Yesu huyo mfano. Anakuja anakupa nini? Utajiri wako, utajiri wake. Alafu anachukua umaskini wako. Anaupeleka msalabani, ameshauondoa. Kwa hiyo maana yake wewe ni baraka, umebarikiwa, wewe ukafanikiwe na ukawe tajiri. Na ukatumia utajiri kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kwa ajili ya mapenzi ya Mungu, sio kwa ajili ya anasa.
Amen. Oh, yes. Jesus. Oh, yes.
Haleluya.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri hapo.
Power.
Kuna mtu mmoja sasa anaweza kunielewa? Wangapi wananielewa?
Amen.
Haleluya.
Yes.
Punga mkono kabisa kama unanielewa. Ndio maana anasema walio ndani ya Kristo, waliosema kiti cha enzi cha Mungu Baba na cha Mwana Kondoo kinapokuwa ndani yako, hapata kuwa na laana Aha, hapata kuwa na laana tena.
Jesus. Tena.
Kwa nini kiti cha enzi cha Yesu yuko ndani yako, laana haitakuwepo. Laana ya umaskini haitakuwepo. Alafu sasa hivi usijikompare wewe na mwenzako au na familia yenu, usijikompare. Simama wewe kama wewe.
Amen.
Ukimpokea Kristo ni wewe ni wewe. Haleluya. Hata kama familia yako imeishi kwenye maisha magumu kiasi gani, wewe ndio utakayebadilisha hiyo familia.
Amen.
Haleluya. Kwa maana kuna upenyo Mungu anaachilia kwenye mikono yako.
Amen.
Kuna upenyo Mungu anaachilia kwenye hatima yako, na hautabaki kama jinsi ulivyo.
Jesus.
Pigie Yesu makofi mazuri.
Jesus.
Unaweza kuongeza tena makofi zaidi ya hapo.
Power.
Haleluya.
Amen.
Unajua kuna mtu anasema, mwingine anasema mimi, maana mimi bila hela siwezi kuishi. Bila hela Siwezi kuishi.
siwezi kuishi.
Kwamba hela ina sehemu yake, lakini Mungu ana sehemu yake kubwa kuliko vyote.
Amen.
Kwa hiyo cha kwanza ni Mungu, alafu hela ifanyaje?
Baadaye.
Ifuate. Lakini ukiweka hela kipaumbele ni hasara. Itakupeleka jehanamu mzima mzima.
Amen.
Na ukweli tutasoma hapo baadaye. Haleluya. Kwa hiyo umaskini Yesu anautoa.
Amen.
Kwenye ameutoa kwetu, akatupatia nini? Akatupatia utajiri. Kwa hiyo hatutakiwi tuishi kwenye maisha ya umaskini. Watu wanajua umaskini ni utakatifu. Kuna watu wanajua umaskini ni utakatifu. Ukiwa maskini ndio unaenda mbinguni. Hamjakutana watu namna hiyo?
Wapo.
Kwamba bwana hataki, yani hataki kumiliki chochote. Tutaenda kumiliki wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Hapa ndio siwezi kumiliki chochote. Sasa dunia umepewa kwa ajili ya nini? Hawa kabisa anasema mimi kabisa kwamba utakatifu sio umaskini. Na umaskini sio utakatifu. Kwamba huyu aseme bwana mimi ukipata sana hela nitakufuru Mungu. Utakuwa huna akili. Maana hela inakuongoza, hela inakutawala. Kwa hiyo Mungu mimi sitaki nikukosee, sitaki unipe utajiri, sitaki unipe mali. Mimi bora niishi maisha yangu tu ya kawaida hivi. Asivae, asipendeze. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema ukipendeza na wewe ni utaoza tu kesho, utakufa tu, hata kesho utazikwa tu. Anawaza tu kufa na kwenda kumiliki mali. Mawazo ya watu wengine wako hivyo. Kumbe Mungu ametupatia utajiri. Ndio nasema okay, umepokea neema. Baada ya kupokea neema alifanyika maskini ili wewe uwe nini?
Tajiri.
Tajiri. Biblia iko wazi na neno liko wazi. Issue ni understanding, issue ni ufahamu na uelewa. Haleluya. Mwingine anakuambia Mtu anajua kwamba yaani utakatifu ni kuishi kwenye maisha ya umaskini, ndio utakatifu, ndio utaenda mbinguni.
Amen.
Tunatofautiana na mtazamo. Sasa sijajua mwenzangu na mtazamo gani. Wewe ni una mtazamo gani? Maana anataka kumiliki kidogo tayari. Anaogopa watu watamwambia tayari atakuwa wale wale ameenda kuchukua nguvu sehemu fulani. Kumbe Mungu ametupa nguvu ya kupata nini? Kwa anapokufa Yesu na anatupatia sisi utajiri, anachukua umaskini wetu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu mwenyewe alizaliwa kwenye mazingira ya chini sana.
Amen.
Sio kwamba alikuwa yuko chini, sio kwamba alikuwa amezaliwa kwenye mazingira ya chini ili kukutoa kule akuingize kwenye utajiri.
Amen.
Haleluya. Na hauwezi kuwa tajiri kama haukui nini?
Amen.
Kama hujabarikiwa, kama hujafanikiwa, na kama haukui kiuchumi, haiwezekani.
Amen.
Haleluya. Ndio maana nasema mtu kuwa na fedha, kuwa na mali, kuna mali pengine nasema ambayo utafaidika wewe na watoto wako na kizazi chako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wengine nakwambia, kuna mtu anakufa hapo, si ndio? Ameacha madeni na madeni. Madeni na nini?
Na madeni.
Sio kama ni sifa, ni hasara. Kamwachia mtu pale, mtu mwingine pale analia pale, familia inalia pale. Sio kama ameondoka huyu jamaa. Madeni tutalipaje? Yaani madeni tutalipaje madeni? Tutalipaje madeni haya? Changamoto. Sasa sisi hatuwazi haya mambo, lakini isipokuwa lazima ujiweke vizuri. Moja lazima ujiweke vizuri.
Lazima ujiweke vizuri.
Haleluya.
Amen.
Lakini ukiwa na mawazo ya kuishi hata milele, utawekeza ndani ya ufalme wa Mungu na utawekeza kwenye maisha ya kawaida, kwenye mambo ya roho unakuwa salama na maisha ya kawaida unakuwa sawa sawa.
Oh yes, yes. Oh yes.
Basic needs tutakuwa nazo.
Jesus.
Utajiri. Utajiri sio laana, utajiri ni baraka wewe.
Amen.
Mama na utajiri sio laana, utajiri ni baraka.
Utajiri si laana, utajiri ni baraka.
Umasikini ndio laana.
Umaskini ndio laana.
Nani anataka umasikini hapa? Hamna mkono. Nani anataka kuwa kufanikiwa kiuchumi? Nani anataka kufanikiwa na kuwa tajiri? Si kila mtu anataka hiyo. Usiende tu kwa mganga wa kienyeji.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama kupatia hapa kwa Yesu. Wapi? Kwa Yesu. Kwa Mungu matajiri anawatengeneza, anawaandaa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Punga mkono wako kulia juu kama unanielewa. Punga kabisa, punga kabisa. Pigia Yesu makofi mazuri.
Jesus.
Nataka tuende haraka haraka kidogo. Ukisoma pia Methali 10:15. Anasema mali ya mtu tajiri ni mji wake wenye nguvu. Haleluya. Ni mji wenye nini?
Amen.
Wenye nguvu. Wako wenye walio matajiri, wako wenye mahitaji wataweza kuwasaidia. Wewe kama ni tajiri afu unabaki nayo tu mali, hausaidii hata wajane, hausaidii yatima, hausaidii wenye mahitaji. Hiyo ni shida. Hiyo nini? Mungu anapokubariki na kukupa utajiri, maana yake anaangalia kuna watu nyuma yako watakayefaidika kupitia wewe.
Shida. Amen.
Na mtu ambaye ni tajiri afu selfish ni hasara. Haleluya.
Amen.
Punga mkono wako kulia hivi juu.
Jesus.
Hata tusiposoma hiyo lakini anasema mali ya mtu tajiri ni mji wake wenye nguvu. Mji wake nini? Wenye nguvu. Pointi ya 5 na ya mwisho. Alafu tunaingia kwenye kipengele kingine. Anasema unapokuwa ndani ya ufalme wa Mungu, hasa unapokuwa ndani ya Kristo, mambo mengine yote unazidishiwa kwenye maisha yako.
Amen.
Ukiwa ndani ya Kristo, ndani ya ufalme, mambo mengine yote
Zidishiwa.
unazidishiwa.
Amen.
Kwa hiyo kama ni biashara itakuwa, kama ni kilimo utapata faida, kama sijui ni kampuni itazaa tu, itaongezeka, sijui kama uchumi wako utakuwa.
Amen. Amen.
Kwa hiyo ukishakuwa ndani ya ufalme wa Mungu, mengine yote, mambo mengine yote yanazidishiwa. Kwa hiyo formula ndani ya ufalme wa Mungu kwa mtu ambayo ana Kristo ndani yake, formula ya kufanikiwa kwake sio kupungua, ni kuongezeka. Kuna multiplication formula in the kingdom of God.
Amen.
But in the kingdom of darkness there is reduction formula. Nisikilize kwa makini unielewe. Sijui kuna watu wananielewa. Anasema ukishakuwa ndani ya ufalme wa Mungu kuna kanuni ya kuzidishwa.
Amen.
Lakini ukitegemea ufalme wa giza kuna kanuni ya kupunguzwa. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu hapa ni mahesabu sasa. Tunaenda kwa nini? Kwenye mahesabu.
Mahesabu.
Na ujue Mungu ni mwana mahesabu. Anasema ukiwa ndani ya ufalme wa Mungu ni kuzidishwa, multiplication, addition. Kwa hiyo kuna addition sometimes multiplication. Kwa hiyo kuna kuongezeka, lakini pia wakati mwingine kuna kuzidishwa.
Pungua.
Lakini ukiwa ndani ya ufalme wa giza kuna kupunguzwa. Sema kupungua.
Kupungua.
Hauwezi kwenda utukufu hadi Lakini ukiwa ndani ya ufalme wa Mungu utakwenda utukufu hadi utukufu.
Utukufu. Amen.
Uchumi wako utakwenda utukufu hadi utukufu.
Oh yes.
Maisha yako yatakwenda utukufu hadi utukufu.
Utukufu. Amen.
Nisikize kwa makini unielewe. Haleluya.
Amen.
Unielewe. Kwenye ufalme wa Mungu kuna kuzidishwa, kuna kanuni ya kuzidishwa, kuna kanuni ya kuongezwa. Kwenye ufalme wa shetani kuna kanuni ya kupunguzwa, kuna kanuni ya kupungua, reduction. Kama ni 10 itakuwa minus 10 to remain 10 in the kingdom of darkness. Ndivyo ilivyo.
Amen.
Huwa hawaongezeki, huwa wanapunguzwa. Kwa nini? Nasema mwivi haji ila aibe, aharibu, achinje. Na ndio maana mtu ambaye shetani ametafuna uchumi wake, huyo mtu hawezi fanikiwa.
Amen.
Akiwekewa chuma ulete hafanikiwi. Kwa nini? Chuma ulete zake faje? Ni kuiba, kupunguza, kuiba, kupunguza. Lakini ukiwa ndani ya ufalme wa Mungu hakuna cha chuma ulete.
Amen.
Unachokifanya kuna maongozi ya Mungu, kuna maombi, na utaona maisha yako yanasonga mbele. Haleluya. Biashara yako lazima itakuwa, uchumi wako lazima utakuwa, kampuni yako itafanikiwa tu.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen. Amen.
Shida ya watu wengi, mahubiri yanayofundishwa kwao au yanayofundishwa kwao linaingia hapa, linatokea hapa, miaka nenda rudi, anabaki hapo hapo.
Hapa.
Mama jirani yako sio mimi.
Sio mimi.
Mama jirani yako sio mimi.
Sio mimi.
Haleluya.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Jesus.
Kinachofundishwa kwako yashike, alafu yafanyie kazi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na uwe hata mtu kama unaingia kwenye biashara zako, kwenye kampuni, uwe mtu wa maombi, uwe mtu wa nini?
Maombi.
Asubuhi kabla hujaenda kazini unaomba. Ukifika kazini kwako, kabla ya vitu vyote unaanza kwa maombi, na baada ya kufunga unafanya kwa nini? Kwa maombi. Kwa nini usifanikiwe? Hivi kwa nini usifanikiwe hapo? Haleluya.
Amen.
Sasa ni wewe kuamua. Umwache Mungu ukapambane na kutafuta hela. Magonjwa unayakaribisha. Haleluya.
Amen.
Shida unazikaribisha hapo. Chuma ulete wapo. Changamoto zinakuwepo, lakini ukiwa na Mungu moyoni mwako hauwezi kuwa fukara.
Amen.
Utafanikiwa. Hata shetani akileta uharibifu utaweza kumuondoa.
Jesus.
Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen. Power.
Sasa nikwambie siri moja. Kwa hiyo ukiwa ndani ya ufalme wa Mungu na Mungu anakupa cha kufanya, cha kuwekeza, hauwezi kupungukiwa, utazidishiwa. Kwa hiyo sasa mama, umefungua kampuni, unasali, unaomba na kanisani haukosi. Jumapili kwa mfano haukosi kanisani, haukosi ibadani kusanyika. Moja. Pili, umejiwezesha ibada, kufanya ibada kila siku kabla ya kwenda unafanya ibada. Kwa nini usifanikiwe sasa? Mama jirani, kwa nini usifanikiwe?
Kwa nini usifanikiwe?
Haleluya. Maana yake kuna okay, umeanzisha kitu na Mungu anakupa mradi wa kufanya. Ule mradi wako hauwezi kupungua. Mradi wako unafanyaje?
Unaongezeka.
Mradi wako unaongezeka. Mbaya ni pale Mungu amekubariki rohoni na anakupa kitu cha kufanya katika ulimwengu wa mwili wa kawaida, lakini wewe hutaki kuwekeza. Utabaki zero. Utabaki zero.
Zero.
Napokuambia ndani ya ufalme wa Mungu anasema mengine yote yanafanyaje? Yanaongezeka.
Yes.
0 mara 10,000 ni ngapi? Wengine wanasema 10,000. 0 mara 1,000 ni ngapi? 1 mara 10,000. Eh? Haleluya.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Una biashara yako umefungua kiduka chako pale. Na unamtumikia Mungu na unaomba. Haleluya. Na unapo okay, basi unafungua biashara, unafungua biashara pale.
Amen.
Si ndio? Na unaomba.
Yes.
Basi Mungu anakuzidisha. Mungu atakuzidisha.
Zidisha.
Kama una biashara moja, Mungu atakuzidisha itazaa nyingine na itazaa nyingine, na watu watakuwepo hapo, na watu watafanikiwa kupitia biashara yako, na wewe mwenyewe utafanikiwa kupitia biashara yako.
Amen. Amen. Oh yes. Jesus.
Haleluya. Ndio sasa ndani ya ufalme wa Mungu maana yake ni kuongezeka.
Amen.
Ni nini? Kuongezeka. Wewe nikwambie, ukiwa ndani ya ufalme wa Mungu na ukamtegemea Mungu, hata kama kuna madeni, madeni yote yataondoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Pigie Yesu makofi mazuri.
Power.
Ndio maana nasema katika ufalme wa Mungu ni additional and multiplication formula, ni kuzidishwa na kujumlishwa. Ndani ya ufalme wa giza ni kufanyaje? Ni kupunguzwa. Kwa hiyo sasa wewe amua, ukiishi ndani ya ufalme wa Mungu maana yake tegemea kuongezeka. Kwa hiyo maana yake ukiwa na Yesu moyoni mwako na umeishi ndani ya Kristo kweli kweli, hujamwacha Mungu moyoni mwako, lazima utafanikiwa, lazima utaongezeka, biashara yako inaongezeka, uchumi wako unaongezeka, lazima utakuwa kiuchumi.
Amen. Oh yes. Amen.
Haleluya!
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Shida ni pale unapomwacha tu Mungu na kuangalia kutumia nguvu zako mwenyewe. Hiyo ndio changamoto. Lakini unapomtumia Mungu na kutumia nguvu zako, yaani maana yake una Mungu alafu unaenda kufanya kazi kwa bidii, utajaje kufanikiwa hapo?
Mwambie jirani yako lazima ufanikiwe.
Lazima ufanikiwe.
Mwambie jirani yako lazima ufanikiwe.
Lazima ufanikiwe.
Ndio maana siku ya kwanza niliwaambia unagawa masaa kadhaa. Masaa 8 ya kufanya kazi, masaa 8 ya kumtafakari Mungu na kumwomba Mungu, masaa 8 ya kufanya ya kulala usingizi mzuri. Kwa nini usifanikiwe hapo? Ukizidisha masaa 10, wewe masaa 12 unalalaga tu tayari. Kupenda sana usingizi nayo pia ni changamoto. Kupenda sana usingizi mwisho wake ni umaskini. Haleluya.
Amen.
Unajua kuna mafundisho mengi yanakuja kwa watu yanawafanya watu waendelee kuwa maskini wasifanikiwe. Teachings. Umepokeaje, umefundishwaje? Mafundisho, sema mafundisho.
Mafundisho.
Kwa hiyo kuna mafundisho watu wameyapokea toka zamani. Kwa hiyo swala la utajiri likiingia kwa au swala la watu kukua kiuchumi, hasa kwa watu ambao wameokoka, wanaona kabisa kwamba haya ni mambo ya nini, watu wa nini? Wa mataifa. Lakini sasa wewe okay, uko kwa Kristo, alafu watu wa mataifa wanakushinda. Hapo ni changamoto hii. Hey, lazima tujiulize, lazima kuna changamoto, Mungu tumekosea wapi? Kuna mahali tunakosea. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo problem is teachings, mafundisho. Kwa hiyo kuna mafundisho ambayo watu wamefundishwa na imekuwa chanzo cha kuwafanya kwa nini? Wasikue kiuchumi, wasifanikiwe, ndio kwanza wazidi kuwa masikini. Problem is teachings. Kwa mfano unaweza ukasoma, anasema kuna baadhi ya mafundisho yanayopinga utajiri katika ufalme wa Mungu. Kumbe wakati mwingine tunapokuwa ndani ya ufalme wa Mungu tunaongezeka na kunakuwa kiuchumi na tunapaswa kuwa matajiri. Hiyo ni mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu, Mungu afurahii kwa mtu kuishi maskini. Lakini mafundisho wakati mwingine ambayo tunafundishwa yanaweza kupinga mtu asifanikiwe. Ndio maana kuna mtu anakuambia kila siku watu wanafundisha ni mafanikio tu, mafanikio, mafanikio tu. Unategemea huyo mtu atafanikiwa? Au wewe unataka mtu namna wewe kamwangalie, angalia watu ambao wako naye. Je, wanafanikiwa kiuchumi au ni shida? Hivi ipi ni nzuri, kumfundisha mtu kuvua samaki au kumpa mtu samaki kila siku?
Kumsaidia kuvua, namna ya kuvua.
Ipi ni rahisi? Kumsaidia mtu kuvua, yaani wewe kila siku wewe unampa tu samaki, samaki, au kumsaidia kuvua samaki?
Kumsaidia kuvua namna.
Kwa maana hata kesho kama ataingia mtu kwenda kuvua. Mfundishe mtu kitu ambacho hata yeye kitamsaidia. Unaweza kuleta mafundisho namna hiyo, kumbe ikafikia wakati watu wakabadilika kuwa wategemezi, wanakutegemea tu wewe tu. Unaofahamu za watu, mwambie jirani yako, unapokuwa ndani ya ufalme wa Mungu, kufanikiwa ni haki yako, kufanikiwa ni sehemu yako, kubarikiwa ni sehemu yako, kuinuliwa ni sehemu yako.
Kubarikiwa sehemu yako. Kuinuka sehemu yako.
Haleluya! Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen. Power.
Tukifundisha ufalme wa Mungu pasipo mtu kufanikiwa, huo sio ufalme. Kwani ufalme ni nani? Ukisikia mfalme, ukienda kwa mfalme unakuta nini?
Kila kitu.
Tuongee ukienda kwa mfalme unakuta nini? Unajiita wewe si mwana wa mfalme? Si wewe unajiita mwana wa mfalme? Wewe si mama, si mwana wa mfalme? Na mimi si mwana wa mfalme. Jose wewe si mwana wa mfalme. Na si mwana wa mfalme. Mwana wa mfalme anatakiwa aishije?
Kifahari.
Kifalme, royal. Kama ni royal, okay, unatakiweje? Sasa hivi kweli unataka uishi mfalme alafu maskini? Hauna mtu anakuja mahali pale maana yake akikaa mfalme na mtu ambaye sio mfalme wote. Hii sio ufalme huo. Hayo mimi sitaki. Kabisa, hiyo mimi sitaki, sikubali. Naongea kweli. Kwa sababu kuna majira na nyakati. Ni kweli inawezekana sasa hivi sina kitu, lakini nipo kwenye matengenezo na wewe upo kwenye matengenezo. Lakini kuna majira na nyakati zinakuja, maisha yako yatabadilika tu.
Amen. Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana Mungu anakupa kwa uaminifu, anakupa. Haleluya. Lazima tuanze kubadilika kiufahamu na kimtazamo.
Jesus. Amen.
Kikubwa ni teaching, sema mafundisho.
Mafundisho.
Sema mafundisho.
Mafundisho.
Ngoja nikwambie, unaweza ukawa na hekima, maana hekima ni nguvu, alafu maskini utadharauliwa tu. Unajua kuna mafundisho mengi yanakuja kwa watu yanawafanya watu waendelee kuwa maskini wasifanikiwe. Teachings. Umepokeaje, umefundishwaje? Mafundisho, sema mafundisho.
Mafundisho.
Kwa hiyo kuna mafundisho watu wameyapokea toka zamani. Kwa hiyo swala la utajiri likiingia kwa au swala la watu kukua kiuchumi, hasa kwa watu ambao wameokoka, wanaona kabisa kwamba haya ni mambo ya nini, watu wa nini, wa mataifa. Lakini sasa wewe okay, uko kwa Kristo, alafu watu wa mataifa wanakushinda. Hapo ni changamoto hii. Hey, lazima tujiulize, lazima kuna changamoto, Mungu tumekosea wapi? Kuna mahali tunakosea.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo problem is teachings, mafundisho. Kwa hiyo kuna mafundisho ambayo watu wamefundishwa na imekuwa chanzo cha kuwafanya kuwa nini? Wasikue kiuchumi, wasifanikiwe, ndio kwanza wazidi kuwa masikini. Problem is teachings. Kwa mfano unaweza ukasoma, anasema kuna baadhi ya mafundisho yanayopinga utajiri katika ufalme wa Mungu. Kumbe wakati mwingine tunapokuwa ndani ya ufalme wa Mungu tunaongezeka na kunakuwa kiuchumi na tunapaswa kuwa matajiri. Hiyo ni mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu, Mungu afurahii kwa mtu kuishi maskini. Lakini mafundisho wakati mwingine ambayo tunafundishwa yanaweza kupinga mtu asifanikiwe. Ndio maana kuna mtu anakuambia kila siku watu wanafundisha ni mafanikio tu, mafanikio, mafanikio tu. Unategemea huyo mtu atafanikiwa? Au wewe unataka mtu namna wewe kamwangalie, angalia watu ambao wako naye. Je, wanafanikiwa kiuchumi au ni shida? Hivi ipi ni nzuri, kumfundisha mtu kuvua samaki au kumpa mtu samaki kila siku?
Kumsaidia kuvua, namna ya kuvua.
Ipi ni rahisi? Kumsaidia mtu kuvua, yaani wewe kila siku wewe unampa tu samaki, samaki, au kumsaidia kuvua samaki?
Kumsaidia kuvua. Namna.
Kwa maana hata kesho kama ataingia mtu kwenda kuvua. Mfundishe mtu kitu ambacho hata yeye kitamsaidia. Unaweza kuleta mafundisho namna hiyo, kumbe ikafikia wakati watu wakabadilika kuwa wategemezi, wanakutegemea tu wewe tu. Unaofahamu za watu ambaye jirani yako, unapokuwa ndani ya ufalme wa Mungu, kufanikiwa ni haki yako, kufanikiwa ni sehemu yako, kubarikiwa ni sehemu yako, kuinuliwa ni sehemu yako.
Kubarikiwa sehemu yako. Kuinuka sehemu yako.
Haleluya! Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen. Power.
Tukifundisha ufalme wa Mungu pasipo mtu kufanikiwa, huo sio ufalme. Kwani ufalme ni nani? Ukisikia mfalme, ukienda kwa mfalme unakuta nini? Kila kitu. Tuongee ule, ukienda kwa mfalme unakuta nini? Unajiita wewe si mwana wa ufalme? Si wewe unajiita mwana wa ufalme? Wewe si mama, si mwana wa ufalme? Na mimi si mwana wa ufalme. Jose wewe si mwana wa ufalme. Na si mwana wa ufalme. Mwana wa ufalme anatakiwa aishije?
Kifahari.
Kifalme, royal. Kama ni royal, okay, unatakiweje? Sasa hivi kweli unataka uishi mfalme alafu maskini? Hauna mtu anakuja mahali pale maana yake akikaa mfalme na mtu ambaye sio mfalme wote. Hii sio ufalme huo. Hayo mimi sitaki. Kabisa, hiyo mimi sitaki, sikubali. Naongea kweli. Kwa sababu kuna majira na nyakati. Ni kweli inawezekana sasa hivi sina kitu, lakini nipo kwenye matengenezo na wewe upo kwenye matengenezo. Lakini kuna majira na nyakati zinakuja, maisha yako yatabadilika tu.
Amen. Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana Mungu anakupa kwa uaminifu, anakupa. Haleluya. Lazima tuanze kubadilika kiufahamu na kimtazamo.
Jesus. Amen.
Kikubwa ni teaching, sema mafundisho.
Mafundisho.
Sema mafundisho.
Mafundisho.
Ngoja nikwambie, unaweza ukawa na hekima, maana hekima ni nguvu, alafu maskini utadharauliwa tu. Umaskini shida. Umaskini ni shida, ni utumwa. Unakontroliwa tu. Lakini shida ya utajiri ni kwamba issue kubwa nini? Ni anasa. Sema anasa. Kwa hiyo kilichompeleka utajiri kuzimu, jehanamu ni nini?
Anasa.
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 Alitumia utajiri wake kwa nini? Kwa anasa.
Kwa anasa.
Lazaro yuko pale ni muhitaji, lakini alikuwa hamsaidii.
Asaidie.
Shida ndio iko hapo. Sio kwamba utajiri wote ni jehanamu, ha? Kwamba utajiri unapokuja kwako, maana lazima uwasaidie wengine. Kwa hiyo kumbe kimafundisho mtu kuwa tajiri na kuwa maskini, anasema okay, utajiri ambaye hausaidii wengine ni changamoto. Selfishness, sema selfishness. Sema selfishness.
Selfishness.
Ubinafsi. Unajilimbikizia. Na hao watu wapo. Sasa wewe jilimbikizia, sema kesho usiku wanataka roho yako. Changamoto iko hapo. Changamoto Kwa hiyo kumbe kuna watu wanashindwa kufanikiwa hata kiuchumi, hawataki kuwekeza kwa maana mafundisho wamefundishwa.
Ipo hapa.
Mafundisho leo kwamba ukiwa tajiri sana utaenda wapi?
Motoni.
Utaenda motoni. Shida ndio iko hapo. Problem ya mafundisho, changamoto ya mafundisho. Lakini kumbe mtu kukua kiuchumi na kufanikiwa na kubarikiwa na kuwa tajiri sio mbaya, isipokuwa unautumiaje utajiri. Mwambie jirani yako unautumiaje?
Unautumiaje?
Sema unautumiaje?
Unautumiaje?
Unautumia kunyanyasa wengine? Unautumia kuwakandamiza wengine? Au unautumia kusaidia wengine?
Amen.
Kwa hiyo habari ya tajiri na Lazaro, Lazaro kwa ni maskini, anakula makombo ya umbwa, wewe fikiria mabaki ya umbwa ndio anapewa. Shida ndio iko hapo. Shida ndio iko.
Hapo.
Huyu jamaa alikuwa anajijali yeye mwenyewe.
Lakini kuna maskini yuko pale, haumtazami, haumpi. Hiyo ndio shida. Kwa hiyo Mungu anapokubariki, kuna wahitaji wanakuja kwako, unatakiwa kuwasaidia, unatakiwa kuwaokoa, unatakiwa kuwapa, kwa maana kuna haleluya.
Oh yes. Oh yes. Amen.
Shida ni kwamba yule jamaa alisema huyu jamaa maskini abaki hivyo na maskini wake, akawa analisha makombo nini? Yaani mabaki mbwa anakula. Wewe fikiria, huyu jamaa amemthamini mbwa wake
Maskini.
kuliko mtu.
Kuko mtu.
Kwa hiyo ndio maana akasema okay. Ngoja nikwambie, unajua ile capacity of handle. Mungu anambariki mtu kutokana na ile capacity of handling things. Ule uwezo wa kuweza kuhandle. Sio nisemeje vizuri, Kiswahili kizuri. Mtu ambaye anaweza kuistahimili. Maana kama kuna watu wengine Mungu anatamani kweli ambariki awe tajiri kabisa, lakini anashindwa, hawezi kuhandle. Mwisho siku atamwacha nani?
Mungu.
Mungu. Akimwacha Mungu ataingia.
Jehanamu.
Kwa hiyo yule jamaa shida, utajiri sio mbaya, ila utajiri una utumiaji. Ukiutumia kwa anasa, kwa shida, ukatumia, yani ukatumia kwa anasa, ukaacha kuwasaidia wenye shida, ukaacha kuwasaidia yatima, ukaacha kuwasaidia wajane, hapo ndio changamoto. Hapo ndio nini? Ndio changamoto. Jehanamu utaenda. Kwa sababu ni kusaidia yatima na nani? Na wajane.
Na maskini.
Lakini yule jamaa kuna maskini yuko pale, anapaswa kufanyaje? Kusaidiwa. Kwa hiyo wewe siku Mungu akikubariki, wakumbuke na wengine ambaye hawana uwezo, ambaye hawana nafasi.
Amen. Oh yes.
Jaribu kukumbuka.
Oh, amen.
Haleluya. Kabisa. Na ngoja nikwambie, kuna watu wengine watu hawafanikiwi ni kwa sababu Mungu anaangalia mioyo yao. Angalia nini? Mioyo yao. Kama kesho hapa nikisema nimpe milioni 500 hapa huyu, wokovu ataacha, Mungu atamwacha, ataamua kwenda kula bata tu. Leo yuko Kenya, kesho yuko Nairobi, Kenya huko, kesho kutwa yuko USA, yuko China, Urusi na Russia na Ukraine haendi kwa sababu kuna vita. Haleluya.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri hapo ulipo.
Baba.
Penda fedha, fedha na kupenda fedha. Soma Timotheo wa kwanza sura ya 3, sura ya 6, sorry, sura ya 6 mstari wa 10. Fedha ni kitu kizuri, sio kitu kibaya. Ni kitu kizuri. Lakini hatutakiwi tupende fedha, tumpende Mungu. Anasema kuitumia fedha, tamaa mbaya ya fedha. Tamaa mbaya nini? Tamaa mbaya ya fedha. Hicho ndio hakitakiwi kwa wana wa Mungu. Anasema ukiwa na tamaa ya fedha na kupenda fedha kuliko Mungu, ndipo kuna changamoto. Kupenda fedha, tamaa mbaya ya kupenda fedha kuliko Mungu, kuliko Mungu.
Mungu.
Maana kuna fedha na kuna Mungu. Ukipenda fedha kuliko Mungu, hiyo ni shida. Na kuna watu wanapenda fedha kuliko Mungu. Hao watu huwa hawafanikiwi. Huwa watu hawafanikiwi. Fedha sio fedha inatakiwa ikutumikie, sio wewe itumikie. Kuna watu wanatumikishwa na fedha, lakini kuna watu wanaitumia fedha, sio kutumikishwa. Mtumwa wa fedha.